Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Juni 16 ya kila mwaka, siku ya utumishi wa umma huadhimishwa barani Afrika. Nchini Tanzania, siku hii imeambatana na maonyesho ya juma zima ambapo huduma mbalimbali zinapatikana. Maonyesho haya yanaadhimishwa katika viwanja vya Chinangali vilivyopo jijini Dodoma kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 23 Juni mwaka 2024. Akifungua maadhimisho hayo leo Juni 19, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amewakumbusha watumishi wa umma kuzingatia weledi katika utumishi wao ikiwa ni pamoja na kueleza faida za wiki ya utumishi wa umma.
Zipo faida nyingi zinazotokana na siku ya utumishi wa umma, na miongoni mwa faida hizo ni hizi zifuatazo. Mosi ni kwamba wananchi hupata fursa ya kufahamu wajibu wao na haki zao, ili pindi watakapokosa haki zao waweze kujua namna ya kuzipata. Pili, taasisi za umma kupata fursa ya kubadilishana uzoefu juu ya mbinu na mikakati mipya ya namna ya kutoa huduma bora kwa umma. Tatu, taasisi za umma kupata fursa ya kuonesha ubunifu waliofanya katika maeneo ya mbalimbali ya utoaji wa huduma na kuondoa urasimu usiokuwa na lazima katika mchakato mbalimbali wa utoaji wa huduma. Nne, taasisi za umma kupata fursa ya kupokea ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo wananchi, azaki na sekta binafsi juu ya namna bora ya kuboresha utoaji wa umma. Tano, taasisi za umma kupata mrejesho na kutumia mrejesho huo kufanya marekebisho au kuondoa kasoro za kiutendaji zinazosababisha malalamiko kutoka kwa wananchi, ili huduma za serikali ziwe bora na kukidhi matarajio ya wananchi ambao ndio msingi wa mamlaka yoyote ile ya utawala. Naona pia ni vizuri kuwakumbusha kuwa utumishi wa umma ndio nguzo ya serikali katika kuwaletea wananchi ustawi kama inavyotakiwa na kama ilivyoelezwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Aidha, tunatakiwa kuhakikisha kuwa utekelezaji wetu wa majukumu unazingatia sera, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo ya serikali. Tunataka tuwe na watumishi wa umma imara, wenye weledi mkubwa ambao watasaidia kuharakisha maendeleo ya nchi yetu.
Akieleza chimbuko la maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma, Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora amesema.
Siku ya utumishi wa umma ni siku maalum ya watumishi wa umma ambayo husherehekewa tarehe 23 Juni kila mwaka na nchi wanachama Umoja wa Afrika kwa lengo la kutambua mchango wa watumishi wa umma katika maendeleo ya nchi zao na bara la Afrika kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, siku hii ya utumishi wa umma huadhimishwa kwa kauli mbiu moja na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwezesha utumishi wa umma unaojikita katika kujenga umma wa Afrika karne ya 21 iliyojumuishi na inayostawi ni safari ya mafunzo na mabadiliko ya kiteknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kufika tarehe 23 Juni ambayo ndiyo kilele cha wiki ya utumishi wa umma, hufanyika maadhimisho kuanzia tarehe 16 Juni mpaka tarehe 23, ikiwemo watumishi wa umma kutoa huduma za papo kwa papo kwa wananchi na kutoa elimu kuhusu shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi za umma. Utaratibu huu umewawezesha au unawawezesha wananchi kutatua kero zao kwa haraka zaidi pamoja na kupata huduma mbalimbali kwa wakati mmoja. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema awali, umuhimu wa kufanya maonesho haya kwenye maeneo ya aina hii unalengwa kuwawezesha wananchi kupata huduma moja kwa moja kutoka katika taasisi za umma na kutekelezwa na serikali kupitia taasisi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia maonesho haya serikali inapata mrejesho wa moja kwa moja kutoka kwa wananchi ambao ndio wadau wakuu wa serikali na kuutumia mrejesho huo kuboresha utendaji kazi kwa lengo la kuboresha huduma kwa wananchi.
Naye Naibu Waziri Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Ameelezea shughuli zilizofanyika ili kufanikisha wiki hii ya utumishi wa umma.
Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ilitoa maelekezo kwa taasisi za umma kuhusu namna bora ya kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma, ambapo taasisi zielekezwa kuadhimishwa kwa namna mbili tofauti. Na kwa ruksa yako ndugu mgeni rasmi, naomba nizitaje. Mosi, wizara na baadhi ya taasisi zinazotoa huduma moja kwa moja kwa wananchi kufanya maonyesho katika viwanja hivi vya Chinangali Park jijini Dodoma. Pili, taasisi za umma kufanya yafuatayo katika sehemu ya maadhimisho haya. Moja, watendaji wakuu wa taasisi kuhakikisha watumishi wanajisajili na kujaza mipango kazi katika mfumo wa upimaji wa utendaji wa kazi kwa watumishi wa umma, yaani PEPMIS. Watendaji wakuu wa taasisi na watumishi wa umma kutumia mifumo ya TEHAMA iliyobuniwa na serikali ili kurahisisha utendaji wa kazi na kuepusha malalamiko kwa wananchi. Tatu, taasisi za umma kutoa huduma kwa wananchi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA iliyobuniwa na serikali ili kurahisisha utoaji wa huduma hizo. Nne, kufanya shughuli za kijamii katika maeneo mbalimbali ambao wananchi wanapata huduma zikiwemo hospitali na masoko ili kujenga mahusiano mazuri na wananchi. Tano, wa maadhimisho hayo, Ofisi ya Rais Utumishi kwa ajili ya kuandaa taarifa jumuishi ambayo itasaidia serikali kufanya maamuzi sahihi na stahiki.
Naye mkuu wa wilaya ya Dodoma kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma amehamasisha watumishi kuhudhuria kwa wingi ili kupata huduma zinazotolewa katika mabanda mbalimbali.
Kipekee pia nikupongeze sana kwa ushauri uliofanya kwa mamlaka na kuamua kufanya maadhimisho haya kwenye mkoa wetu wa Dodoma, hususan kwenye jiji la Dodoma. Nimefarijika sana kushirikiana nawe kwenye ratiba ya ukaguzi wa mabanda, na nichukue nafasi hii kwa kweli kuhamasisha wana Dodoma, watumishi wa umma waliopo kazini, lakini wanaotarajiwa kuwa watumishi wa umma waliopo kwenye mavyuo na skuli mbalimbali, halikadhalika wastaafu. Ukifanya ziara ya kutembelea mabanda haya ni kama unapitia orientation ya utumishi wa umma upya kabisa. Utaanza kwenye kuajiriwa, utaratibu ukoje, nani wanahusika, nini wajibu, lakini nini maadili ya kuyafanya ukiwa kazini, unapotokea changamoto za kiutumishi, za nidhamu na kadhalika, mamlaka ziko hapo kutoa maelezo. Panapokuwa na changamoto za ajali and all that, wako pia hapa watu wa WCF kwa ajili ya mambo hayo. Masuala ya unapokaribia kustaafu, baada ya kustaafu, mambo ya uwekezaji na fursa mbalimbali zote zimeratibiwa vizuri kwenye mabanda ya maonyesho. Tuwapigie makofi mengi sana kwa kuratibu vizuri jambo hili. Ni imani yangu na ni imani ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule kwamba fursa hii tutaitumia vizuri na tutajitokeza kwa wingi kuja kujifunza, lakini pia kuwasilisha masuala mbalimbali ambayo yanatusibu kama watumishi, tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri ya kutekeleza majukumu yetu kikamilifu, na sisi kwenye makao makuu ya nchi dhamana hii ni kubwa zaidi. Mheshimiwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.